Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Yammi hapa. Baada ya Yammi kuonekana bwana Kiingereza kidogo, kuna mtu ameweza kumkosoa baada ya kuwa ametoa shukrani zake kwa Nandy kwa njia ya Kiingereza kwa sentensi fupi sana, lakini ile sentensi Yammi maskini wa Mungu akawa ameikosea. Ile sentensi fupi sana, lakini akawa ameikosea kitu kidogo tu. Watu ndio maana wanasema jamani, ni typing error maybe, huwezi ukajua. Na kwa nini tumdisi? Ndo kwanza mtoto wa watu hana hata siku moja kwenye muziki, hana hata siku moja amekuja kwa jamii. Kwa nini tuanze kumdisi mapema hivi? Tumpeni muda jamani, tusimkatishe tamaa na kuona superstar ni mzigo. Unaona bwana. Sasa Nandy ameweza kumposti Yammi na kumwambia kwamba my Yammi, usiniangushe, karibu kwenye ulimwengu wa muziki mama. Yammi akaja akasema thanks you, thanks you. Sasa ile kusema thanks you ikawa ni kosa. Yeye akaja akasema thanks you sio Kiingereza fasaha wewe. Unatakiwa useme ni thank you. Kuna haja ya wasanii kabla hamjawatambulisha jamani kwenye record label, muhakikishe wanajua Kiingereza. Tusije tukawafanya wakawa wasanii wakubwa alafu akishajulikana ndo anajifunza lugha, mwisho anaishia kuwa comedian kama Shilole na Baba Levo. Angel V akaja akasema kwamba yani kuingia tu unaanza na thanks you, wewe hebu futa hiyo. Akaja akasema ila watu jamani, yani msanii wa watu hana hata masaa 28 toka ametambulishwa, lakini ndo hivyo maneno ya watu ameshaanza kwa sababu kwamba, lakini kaambiwa ukweli jamani. Akaja akasema it can be a typing error jamani. Akaja akasema sure, kwa sababu kwamba nimecheka jamani, kwa sababu kwamba waja hawakosi maneno, waendelea tu mwaya, usikukatize tamaa, wasikukatishe tamaa na usiwasikilize. Akaja pia akasema kwamba punguzeni makasiriko bwana. Yammi akaja akasema kwamba hii Yammi akaja akasema asanteni vipenzi vyangu, nimejirekebisha, lakini ni shabiki yake Yammi. Kwa sababu kwamba hi thanks you, sio English ni sio English ni English. Akaja akasema je, thanks you as kwa sababu kwamba sio lazima jamani kuongea Kiingereza, mnapenda sana kuwafanya watu wawe watumwa wa hao Marekani, kwamba wao watumwa wa Kiingereza, hao wa Marekani wenyewe wakija wanaongea cha kwao, hawaongei Kiswahili kabisa. Anasema kwamba ni kibiashara ni sawa, lakini sio lazima. Tatizo nyie mmeshazoea kufanya watu kuwa watumwa, huo ndo ukweli. Yakaja akasema nyo, na wewe Kiswahili umekosea, sijui ni wa nchi gani wewe, sijui umetoka wapi wewe. Unaandika razima badala ya lazima, we mwenyewe chenga kweli wewe. Yakaja akasema kwamba ushaambiwa sio lazima, mbona unalazimisha? Yakaja akasema ira silazimishi, tujifunze lugha yetu kwanza, muhimu sana, baadaye lugha yetu. Eti badala ya lugha yetu nyingine, sijui maana gani, lakini alikuwa anaonyesha kwamba tujifunze lugha yetu zaidi kuliko lugha nyingine. Akaja akasema ni kweli hiyo thanks you, sio Kiingereza, Kiingereza ni thank you bwana. Mwingine akaja akasema yani wewe jamani, yani nyie hamumcheleweshi wala kumdekeza, kosa dogo tu tayari mnapepea naye. Kwa sababu kwamba akikutana na wahuni tu Nandy lazima atakuangusha huyo. Eti Yammi akikutana na wahuni. Yakaja akasema kwamba hilo ndo tunajua sisi, kwamba hilo ndo tunajua sisi nani kakosea lugha ya wageni tumcheke. Huwezi jua kama ni mzungu, huwezi jua kama mzungu, hata wazungu nao wanakoseaga. Okay, lakini anakuwa kwamba huwezi jua Kiingereza kama mzungu, hata wazungu na wenyewe wanakoseaga. Huyu akaja akasema kwamba ndo mdumishe vya kwenu jamani, msije mkaandika matusi kwa kudandia lugha za watu. Kwa sababu kwamba ukiandika tu kwamba angeandika tu asante Mungu akubariki, sijui ingetokea nini. Haya, siku ya kwanza tu kasha ya boronga, kasha ya koroga. Kwamba angeandika tu kwamba asante Mungu angepungukiwa na nini?
Huyu hapa mwingine akaja akasema ameingia kwa ulimwengu wa vichambo, atafutiwe tu psychologist mapema. Mwingine akaja akasema ni makosa tu ya kawaida jamani, kwa sababu kwamba lakini kweli hamna kitu kinaitwa thanks you. Akaja akasema no matter what it thanks you, kwa sababu kwamba najiumiwa zangu jamani, kwa sababu kwamba hii ndo Tanzania, nchi yenye amani na upendo bwana. Kwa sababu kwamba mapenzi ya mpenzi wako anachepuka, okay. Kwa sababu kwamba hila huyu fahali ila huyo fahari anamfuatilia sana mwenzie. Kuna mahali nimeona anamwambia asijifananishe na Zuchu, sijui ni nini ka. Yakaja akasema kwamba huyu naye wowowo hana kitu kingine, tiriri halipo, kwamba ila tiriri halipo, sijui namna gani, kwamba wowowo hana chengine, sijui maana gani. Anasema kwamba wowowo hana kitu chengine ila tiriri lipo. Yeye akaja akasema kwamba kuna mtu alisema atutafasirie kile Kihindi alichokiimba jana. Eti anakielewa anachokiimba au? Mwingine pia akaja akasema kwamba wabongo noma sana ise. Kwa sababu kwamba hii ndo nchi nimecheka mpaka nimejamba. Kwa sababu kwamba si ndio wajue yeye mkali kuliko bosi wake. Akaja akasema tutafika mbinguni kwa shida jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba napenda kuongea Kiswahili changu mimi. Mwingine akaja akasema haya mambo ya kukosoana au kuchekana mtu akiongea Kiingereza mko nayo nyinyi tu huko Tanzania, na ndio maana watu wanaogopa kuongea Kiingereza kwa ujinga huu wa kuchekana. Huku watu hawachekani, wenye lugha yao hawacheki, kwani kujua Kiingereza ndo kufanikiwa. Huo ni ushamba tu wa watu huko Tanzania. Wanazipenda huku wanazipenda lugha zao na wanaheshimu lugha zao, sio kujua Kiingereza tu. Sasa sijui yuko wapi, sijui Marekani, sijui India, sijui China. We don't know. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.